Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina Hassan au Zari the Boss Lady na posti yake ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kuhusiana na pati yake ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 6 2023 huko UK. Moja ya posti hii, mashabiki wa Zari wamekuja na kuendelea kumuunga mkono wakisema kwamba mwana Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hafananishwi na mwanamke mwingine duniani. Wanaamini hivyo wao kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye hawezi kufananishwa na mtu mwingine, hawezi kufananishwa na mwanamke mwingine kwenye dunia hii, huku watu wengine wakimvaa vikali Mange Kimambi kwa kile ambacho alikiandika kwenye app yake kule kusema kwamba Zari alizuiliwa kwenda UK, Zari haruhusiwi kwenda UK. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti moja ya posti hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuzungumzia issue hii. Kama huyu hapa akasema kwamba Chikonda Zie alituambia Zari amekuwa blocked USA na UK, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mange Kimambi si ametuambia Zari aliblokiwa kwenda UK, jamani kulikoni tena? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Fantana she's a lucky from him type comment please. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akisema, akimtagi Zari the Boss Lady akasema kwamba naomba kazi ya kukubebea pochi ndugu yangu, maisha ni kusaidizana jamani. Lakini huyu akasema kwamba I love you Zari, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema kwamba Zari I love you, wewe umekuwa ni mfano wa kuigwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi wanaoshindana na Zari huwa wanatumia vigezo vipi? Make huyu dada hashikiki kwenye kila eneo. Hivi wanaoshindana na Zarina, wanaoshindana na Zari the Boss Lady huwa wanatumia vigezo gani? Huwa wanatumia nini ili kuweza kushindana na Zarina? Huyu mdau anasema kwamba watu ambao wanashindana na Zari kina Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Fantana na wengine kibao, wanatumia vigezo gani kuwashindanisha hawa watu? Make hawa yani Zari the Boss Lady hashikiki kila eneo, naambiwa hivyo. Hawa ni fuansi wakubwa kabisa wa Zarina. Lakini huyu hapa akasema Mama T Uganda Juice. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pale wanaposema hauna ndoa mara hatuja move on. Madili ndio kwanza, akaweka emoji za fire bosi, misi you Zarina. Wanaosema huna ndoa sijui nini na nini, na kila kitu ambacho huwa wanakizungumza kuhusiana na Zarina, lakini wanakuambia madili ndio hayo yanazidi kupamba moto. Lakini huyu akasema kwamba huyu ni tishio kwa kweli, jamani, tutafute hela ili tuwakomeshe wambea. Akaweka emoji za kucheka, picha linaanza hivyo. Ni kiboko kweli kweli, ni kiboko wa wambea. Unaambiwa tutafute pesa ili tukomeshwe sisi wambea. Lakini huyu akasema ha, see you soon Queen Zari. Lakini shemeji huyu jamani. Huyu hapa akasema kwamba tetemesha mji Thuni boss lady. Lakini huyu akasema Zarina. Lakini huyu akasema kwamba sio Fantana, sio Diamond, hakuna wa kumfikia. Sio Fantana, sio Diamond Platnumz, hakuna wa kuweza kumfikia Zarina. Lakini wao boss lady mwenyewe Luke amesoma, akaweka emoji za dole gumba, akaweka emoji za makopakopa, you are blessed mashallah, akaweka emoji za kumchumwa. Akasema mwenye wivu ajinyonge jamani. Mwenye wivu unaambiwa jinyonge. Lakini piga Mama T hawakuwezi wewe.
Lakini huyu akasema kwamba the boss lady say, lakini must be only for money in Africa. Lakini huyu akasema Mama T akaweka emoji za kunyosha mikono, loli mmoja wangu tunakuja kuweza kweli. Zari the Boss Lady nakupenda sana. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ukiwa na pesa wewe Zari nitumie ka kitu jamani. Lakini huyu akasema shemeji. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu amekubariki kwa kila kitu Zarina. Kiukweli Mwenyezi Mungu Mwenyezi muumba mbingu na nchi amekubariki kwa kila kitu, kama Zarina alivyowahi kusema siku za hivi karibuni baada ya kutua Bongo, akasema kwamba Mwenyezi Mungu amembariki kila idara, watoto ni wazima, yeye mwenyewe mambo yake yanaenda, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini huyu hapa akasema kwamba sometime maisha yao sio hata mazuri kushinda yako, sema tu simu zao zinapiga picha vizuri. Oh, wow. Sometime maisha yao sio hata mazuri kushinda yako, sema tu simu zao zinapiga picha vizuri, unaambiwa hivyo. Lakini huyo Fantana, look the post of Zarina. Lakini huyu akasema kwamba nice tu. Lakini huyu akasema kwamba I love you so much. Lakini huyu akasema kwamba nakupenda Zarina. Lakini huyu hapa akasema kwamba nimecheka kama mjinga mwenye walesa afiki mbali kwani hapo ni wapi hapo? Kwani hapo ni wapi Zarina? Lakini huyu akasema kwamba mavuvuzela Zari mzazi mwenzangu, akaweka emoji za makopakopa, Zari mzazi mwenzangu nakupenda sana. Sasa wewe sijui umezaa naye mtoto gani jamani? Yule tajiri wa mifupa yupo wapi anayejua ratiba nzima ya safari zako jamani? Tajiri wa mifupa ambaye ni Mange wa Kimambi, dada wa taifa, anayejua ratiba ya safari za mwanadada Zarina. Hebu andika maoni yako hapo chini, tushare mawazo mimi na wewe. Asante